Ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV, leo tutakuwa live na mkurugenzi wetu ama député provincial Bwana Alimasi Malumbi kufuatana na safari yake ambayo alitoka huko Ubwari mpaka sasa hivi kwa Baraka. Atatuambia mambo mengi na tatizo ama sorry, matatizo ambayo amekutana nayo njiani na mambo mengi ambayo ameyaona huko, atatueleza zaidi. Naomba mumsikilize. Moja, najua tufuatilia hapo ulipo. Leo tuko na kiongozi wetu ama député provincial Bwana Alimasi Malumbi, na ana mengi atakayotuambia kufuatana na safari yake aliyokuwa akienda huko Ubwari. Jambo mzee wetu.
Jambo jambo sana ndugu journalist.
Mzee, tunasikia ulikuwa Ubwari, sijui zumuni lako la kwenda Ubwari ilikuwa ni zumuni gani zaidi sana?
Ndio, nimeenda Ubwari kuelewa ya kwamba Ubwari ni moja ya groupement ambazo zinakuwa ndani ya territoire ya Fizi. Territoire ya Fizi inakuwa na groupement 18 na hizo zinaunda territoire yetu ya Fizi, na ya Ubwari inapatikana kwenye sekteri ya Mutambala. Tulipata habari kusema ya kwamba kuna mafuriko ilipitika huko Ubwari, na hiyo mafuriko ilileta dégâts nyingi, ni kusema imeleta hasara nyingi, kunakuwa vitu vingi vimeharibika. Hizo ni habari ambazo tuliweza kusikia, na binafsi niliposikia hizo habari niliamua kusema ya kwamba ni lazima kufika kwenda kuomboleza na wale ambao walipoteza watu, kupana pole kwa wale ambao walipoteza vitu, kwa sababu ni shida. Mimi ambaye nimetoka kule nimejionea na macho yangu kwamba Ubwari hakika ni mambo ya isiyofaa, mambo ya kuhuzunisha yenye kupitika huko kwa hiyo calamité naturelle ama catastrophe naturelle. Ni kusema vitu vingi vimeharibika, kunakuwa nyumba zimebomolewa, maji zimebomoa, nyingi zimelewa pia na maji. Kunakuwa pia watu waliweza kufa, shamba nyingi zimezama na hiyo maji, hata mifugo pia imeweza kuangamia. Wakati kijiji maji najaa, sijui mifugo itafaa namna gani. Hiyo ndio situation ama hali ambayo inapatikana kwenye Ubwari kwa siku ya leo.
Okay, hapo hapo hivyo tulitaka tujue katika hali ambayo ulioikuta huko, wewe kama vile mchaguliwa wa watu ambao walikuchagua tarafani Fizi, ulichukua jukumu gani ama jukumu ambalo ulichukua zaidi sana wewe?
Jukumu kubwa nilichukua ni kutoka Bukavu na kufika hapa, sio rahisi. Hiyo ni jukumu kubwa kwa sababu mimi ni nani? Mimi mbunge ni mwakilishi wa raia. Na mbunge ni nani? Na ndio tatizo watu hawaelewe mbunge. Mbunge ni macho ya raia, mbunge ni masikio ya raia, kusikia pande zote shida, magumu. Mbunge ni miguu ya raia na mbunge ni kinywa cha raia. Ilibidi ni mimi kama vile miguu ya raia nifike mahali ambapo hiyo shida magumu iliweza kutokea. Ni jukumu kubwa ambayo nimeweza kufanya kutoka mahali ninapoishi, kwa sababu ni raia imenipeleka hapo, na ninaposikia shida ya raia ni lazima nipige hatua, nishuke nende nijionee mwenyewe, na baadaye sasa nifanye ripoti kamilifu, sio ripoti tena ya kusikia, ni ripoti ambayo vitu niliona, na baadaye hizo ripoti zipelekwe kwa wahusika. Wahusika wa kwanza ni serikali yetu ya Kongo, serikali yetu ya province, ya jimbo, na wale wengine ambao wanajiita watenda mema wamekuja hapa kwa ajili ya raia. Na wakati kunakuwa janga kama ile ya Ubwari, nikizani ni watu wote wanapaswa kuwa na moyo mwema kwa kufanya kile ambacho kinaweza fanyika kwa kwenda kuhudumia ile raia ambayo inaishi sehemu hiyo ya mto.
Okay, sawa. Kwa jinsi ulivyoona watu walivyohangaika sana, watu wamesumbuka, wamebomolewa na vitu vingi sana. Je, kuna msaada wote ambao uliotoa ama je?
Mimi siko mtu wa kutoa misaada. Shabaha yangu ni kwenda kuona, kuwapa pole, kuwa pamoja nao, kusikitika pamoja nao, na baadaye nifanye nini? Kazi yangu ni kupeleka ripoti. Msaada ninaweza peleka sio msaada ambao unaweza kuridhisha janga ambalo limepita hapo kwenye Ubwari. Kumevunjika nyumba pas moins de 200 maisons. Mimi ninakuwa na uwezo gani wa kufanya ujenzi wa nyumba 200 na zaidi? Nina uwezo gani wa shamba karibuni 300 ambao zimezama? Mimi nina msaada wa kupanda kwa wale watu? Hapana. Presence yangu ni ya lazima kufariji watu ambao wamepata shida kama hiyo.
Hapo hapo hivyo, lakini watu wanasema hizo wote wanajua kama député akifika sehemu, akienda sehemu manake ni mtu ambaye ameenda na ujumbe fulani, ambaye ameenda na msaada fulani kwenda kuwasaidia, ndo ideolojia tu kwenye kichwa chao. Sijui nataka kuambia kitu gani hapo.
Mimi.
Msaada ambao unaenda ni unaweza kupeleka ni sio msaada, ni kitu kidogo ya kufariji, na hiyo sio msaada. Inafaa kuleta solution kwa problem ambao wanakuwa nayo. Mtu amepotelewa na vitu vyote ndani ya nyumba, sasa mimi nimpelekee bakuli tano, sufuria mbili, hapo nitakuwa ninafanya msaada? Ni msaada ndio, lakini sio msaada wa kuridhisha. Kile tunachofanya sisi ni kushirikiana kwanza na wale watu. Hiyo ni msaada kubwa, kuwa karibu nao na kuzungumza nao na peke yao walete ni nini sasa, kisha janga hilo limepita, nini jambo gani lifanyike lile ambalo liweza kujibu kwa mahitaji yao kikamilifu.
Na ulitembelea sehemu ngapi huko Ubwari?
Nimetembelea vijiji 20, ni kusema nimefanya au moins 95% ya groupement ya Ubwari. Nimeanza kijiji tunaita hapa Katenga na nimeishia kwa kijiji cha Ona. Nikihesabu kijiji mmoja baada ya ingine, nimetembea kwenye vijiji 20. Ni vile mimi nilifanya kwenye groupement ya Ubwari. Nimeacha vijiji labda tatu nifike Karamba, lakini sehemu kubwa hiyo groupement niyo mimi nimetembelea. Nimetembelea vijiji 20.
Okay, asante sana bwana mheshimiwa wetu bwana Alimasi Malumbi kwa hapo hapo hivyo, lakini kuna watu wengine wanajua kwamba sasa hivi hapa mjini Baraka hakuja kuwa député yote ambao yupo kwa sasa hivi. Wewe kama vile mwakilishi ama député ambayo yupo hapa hivi, kuna watu wengi mjini Baraka nao pia wana majanga makubwa sana kushinda hata huko Ubwari. Je, umeshawahi kuwatembelea nao watu ukajua matatizo yao ama aje?
Ni wote ni raia.
Ndio.
Peke yangu mimi pia ninakuwa na hiyo shida ya ambao wa raia walipata. Unaona mbele ya nyumba yangu hiyo ni maji. Mimi pia niko kati ya wale ambao wamepata majanga hapa Baraka.
Okay, asante, nashukuru sana. Ndugu mtazamaji wetu, usicheki na uwe na sisi pamoja, usikose kusubscribe kwenye channel yetu. Ila na swali tunakuja, je, umeshawahi kuwatembelea watu ama bado?
Mimi nimefika leo na nafika leo peke yako, naona mbele ya nyumba yangu kuna maji. Ni lazima tutawatembelea, na mimi pia ni mwenye kuathirika. Kadiri wengine wanaathirika huko Ubwari, kadiri watu wanaathirika hapa Baraka, nami pia niko kati ya wale watu, na ni lazima pia nitembelee wengine wenzangu ambao walipata shida, niwapongeze pia.
Okay, vipi utaka kuambia watu ambao wameathirika, utaka kuambia kitu gani unataka kuambia zaidi?
Walioathirika ni kusema ya kwamba tutakuwa wavumilivu sana, kwa sababu serikali yetu kwa kujibu mahitaji kama haya, sio kama hiyo pia ilijitayarisha kwa kujibia kwa mahitaji. Ni lazima serikali ifanye mpangilio wa kutuma wa expert wafanye ile wanaita evaluation, uchunguzi. Hiyo evaluation complete ikishafanyika, ni hapo sasa serikali inaweza kuona kitu gani ilete kama vile suluhisho ama jibu kwa janga, shida, matatizo ambayo raia iliweza kupata. Ni lazima kuchunga hiyo evaluation. Serikali haitafika leo na anaanza kugawanya saki ya mchele, igawanye sufuria, igawanye kopo, hiyo pia hapana. Watafanya nini? Ni kuorozesha mbele watu, na hiyo orodha ya watu inakamata pia muda. Watume wa expert wajuzi watakaopita kila mahali, iwe Ubwari, iwe hapa Baraka, iwe mahali pengine, lakini tutaelewa ya kwamba hiyo janga la maji sio tu hapa kwetu kwa territoire ya Fizi, lakini ni kwenye Kongo nzima, hata kwenye Afrika na ulimwengu nzima. Asema ya kwamba tumekuwa hapa ni kwa ajili ya kuleta pole, pongezi na kushirikiana pamoja na wale wote ambao wamepata hiyo matatizo ya mafuriko. Tumesema tumekuwa kwenye sehemu ya Ubwari na tumefika hapa leo, na ingawa tumefika hapa, sio tu Ubwari ambao kunakuwa hiyo janga la watu kupotelewa na manyumba, mashamba, mifugo pia. Tumeona mbuzi, kuku, bata pia zimeweza kuangamiza sehemu za huko Ubwari. Hata hapa Baraka pia ni hivyo hivyo, na ni lazima tutembelee watu wote. Kile pia ambacho tunakuwa nacho ni kalenda yetu ambayo tunakuwa nayo. Kunakuwa mambo mengi ambayo kwa muda huu, kesho, kesho yake wabunge wote wanahitajika kuwa Bukavu, kwa sababu kunakuwa tunaita uchaguzi wa ofisi ya bunge, na hiyo ni lazimisho la kila mbunge awe pale pia, na hiyo harakati itaanza kesho, na hatujue tungali hapa Baraka, na hiyo iko obligation kubwa ambayo ni lazimisho kwanza ya mbunge yote yule ambaye iko mahali pembeni ya Bukavu, pembeni ya institution ama bureau ya assemblée, ni lazima wote wanaalikwa kesho kuwa kwenye Bukavu kushiriki kwenye kikao hili. Ni kikao ya muhimu zaidi sana, na sisi pia tunapaswa kuwa pale.
Najua umemsikiliza Bwana Alimasi Malumbi aliongea. Kwa hiyo ningekuomba tu uwe na sisi, usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya Ngendo TV ili upate habari nyingi za mji wa Baraka na Fizi kwa ujumla. Asante.